Ni siku za hivi karibuni nilikupatia taarifa kumuhusu DJ Khaled kwenye mjengo wake huko Florida kuonekana kwa jeneza jeusi ambalo limeandikwa RIP OVO RIP Drake, na hii kutengeneza sintofahamu kwa mashabiki. Ni nani ambaye aliliweka jeneza hilo nje ya geti lake la mansion? Kama unavyo katika picha hii, ni picha ambayo ilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na wengi kuspeculate kwa huenda ni kutokana na hivi karibuni Drake kuweka wazi kwamba hatoshiriki kwenye album ya DJ Khaled itwayo Lamb of God. So DJ Khaled huenda ameamua kutumia kama stand ya kupush album hiyo kutokana kuwa mambo yameenda tofauti kama ambavyo alikuwa ameweka wazi kwamba kutoka kuna kazi mbili za Drake ambazo zimehusu kwenye album husika. So kwa sasa kutokana kwamba hatahusu kwenye album hii, basi anataka kuzungumziwa katika hii engo, hata kama album kwa hapo baadaye itakuja kutoka iwe na mapokezi makubwa. Ni mengi ambayo kila mmoja aliyasema, huku wengine wakisema kuwa hizi ni mwendelezo wa chokochoko kumhusisha Drake, hasa ukizingatia amekuwa kwenye wakati mbaya kutokana na beef lake na Kendrick Lamar ambaye ameonekana kushinda kwenye engo zote. Sasa hii leo TMZ wametoa taarifa rasmi kupitia maofisa usalama ambao wamefunguka kuwa hili ni jeneza ambalo lilipelekwa moja kwa moja kwenye mjengo wa DJ Khaled na watu wawili ambao bado hawajafahamika, na kuwa walipita kwa siri na kufanya kitendo hiki bila walinzi wa mjengo husika kubaini, kisha kuliweka kwa pembeni kama unavyo katika picha husika, lakini kabla kuondoka kupiga magoti na kuonekana kama wakisali. Jeneza hili kama ulionavyo ni jeusi, lakini msalaba wake umeweza kugeuzwa ni juu chini, likiambatanishwa na jina la Drake pamoja na lebo yake ya kimuziki ya OVO. Na imeelezwa pia hili ni tukio ambalo limechukua nafasi hivi karibuni baada ya kitendo kama hiki, yani jeneza kuwa delivered kwenye mjengo wa Tekashi 69 ambalo pia ni jeusi likiwa na maneno ya RIP Tekashi. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimechukua nafasi, na kama watabainika watu ambao wamefanya mambo haya, nitakusogezea hapa taarifa yote kuhusiana na taarifa hii. Hii hapa ni SnS Management.